Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mara baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia swala na salam kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kuwakaribisha katika vikao vyetu hivi vya taaluma, vikao ambavyo tunafundishana ama tunakumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Karibuni sana. Ama maudhui au mada ambayo tutaizungumzia leo ni ikhlasu niyya lillahi azza wa jalla, kuzitakasa nia zetu ziwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani matendo yetu tunayoyafanya yote ya kiibada, basi nia zetu au makusudio yetu yawe ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani imepokelewa hadithi kutoka kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu qala, Umar radhi za Allah ziwe juu yake amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu. Umar ananukuu maneno aliyoyasikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo yanazingatiwa nia, au mtu atalipwa kutokana na nia yake aliyoiweka, au hakika ya kila matendo yatalipwa kwa makusudio ya mtu wakati anatenda jambo hilo. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika ya kila mtu atalipwa kutokana na makusudio yake ya kutenda jambo hilo fulani alilotenda. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yoyote atakayekuwa kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi atambue kwamba malipo yake ya kuhama huko kutakuwa ni kwa ajili ya Allah au ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yoyote ambaye atakuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya kuipata dunia au ni kwa ajili ya kupata maisha ya kidunia, yusibuha, basi atapewa hiyo dunia, kwa maana ya kwamba atafunguliwa maisha mazuri. Au mraati, au anahama kwa ajili ya kwenda kutafuta mwanamke, kwa maana ya kwamba ili aende akaoe, basi yankihuha, atawezeshwa huyo, atapata mke wa kwenda kumuoa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi kuhama kwake huko mtu atazingatiwa kutokana na ile nia yake iliyompelekea yeye ahame. Hadithi hii ni muttafaqu alayhi. Katika hadithi hii, ndugu zangu Waislamu, historia yake ni kwamba ni kipindi kile ambacho walikuwa Waislamu wanahama kutoka katika mji wa Makka kuenda katika mji wa Madina, baada ya kuwa Waislamu walikuwa wanateswa sana katika mji wa Makka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa Mtume ruhusa ya kuhama katika mji wa Makka kuenda kwenye mpaka katika mji wa Madina. Ndipo Mtume alipokuwa anahama na maswahaba wake njiani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kile kikundi cha maswahaba akawahadithia hadithi hii. Kuna mafunzo mengi ambayo tunayapata, lakini hebu tuchukue mafunzo machache ambayo tutajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, kwenye hadithi hii tunapata namna ya nia zetu zinavyowekwa katika nyoyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anazitambua moja kwa moja na wala sio kuzitamka kama ambavyo baadhi ya watu wanafanya. Ukiangalia katika hii hadithi, hawa maswahaba hakuna aliyeweka nia kwa kuita bitalaffuz, kwa kuitamka, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa wahai mtume wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili awaambie maswahaba ambao walikuwa wanahama kwa nia ya kwenda kutafuta maisha ya kidunia kutoka Maka kuelekea katika mji wa Madina. Hili ni funzo kubwa sana ambalo tunatakiwa kuishi nalo katika ibada zetu ambazo tunazifanya. Makusudio tuyaweke katika nyoyo zetu na wala sio katika ndimi zetu. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.